Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mchungaji Anthon Mlyashimbya kutoka Baptist Church kwa ajili ya sala.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa fursa hii uliotupatia watoto wako ili tuweze kukusanyika mahali hapa. Tulikuwa katika usiku tuliouacha, tulilala tukawa nusu wafu, hatukujua kilichopita juu ya maisha yetu, lakini wewe ulikuwa pamoja nasi ukitutunza pamoja na mbinu zote na hila zote za movu juu ya maisha yetu, lakini ulitusaidia. Tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye Mungu unaendelea kumtia nguvu katika kutenda kazi ambayo umempatia wewe katika Tanzania yetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe uko upande wake. Tunashukuru kwa ajili ya hafla ya leo ambayo umetukutanisha. Tunashukuru kwa sababu neno lako Yesu linatimizwa machoni petu ulilolinena katika maandiko yako. Ulisema kulikuwa na mtu mmoja akaita watumishi wake na akawagawia mwingine dinari 10, mwingine 5, mwingine 1. Na kisha aliporudi alitaka kujua hesabu za kile walichokifanya. Aliyepewa dinari 10 alizalisha 10 nyingine, aliyepewa dinari 5 naye alizalisha dinari 5 nyingine. Lakini miongoni mwao kulikuwa na mtu mmoja mzembe ambaye hakufanya. Lakini Mungu tunakushukuru kwa sababu ya taasisi na kampuni na mashirika ambayo Mungu yamepewa dinari kwa ajili ya uzalishaji, na tunakushukuru kwa sababu wametenda kwa uaminifu, na leo tunaona kwa macho yetu wakirudisha gawio hilo ambalo wamezalisha. Wabariki wakuu wa taasisi hizo na wenye viti na watendaji wote, wabariki wao pamoja na wale wanaowasaidia pamoja na familia zao, maana wanafanya hili kwa ajili ya utukufu wako. Umewapa kusimamia mapato hayo ili yakaweze kufaa kwa ajili ya watoto wako katika nchi hii. Nasi tunakushukuru sana Mungu kwa ajili ya wema wako. Tunaendelea kuomba neema kwa ajili ya Wizara ya Fedha ambayo Mungu inahusika katika utendaji kazi kwa ajili ya mapato ya nchi hii. Mungu wajalie neema yako na busara na maarifa na hekima na huruma kwa ajili ya Watanzania wenzao ili kutumia kwa uhalali na kwa usahihi mapato ambayo yanapatikana kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Na pia tunakushukuru sana kwa ajili ya rais wetu kwa sababu utaendelea kumsaidia kusimamia kama ambavyo Mungu unafanya kazi pamoja naye. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe uliye Bwana na Muumba katikati ya maisha yetu. Hivyo Mungu tunaomba ukaanze pamoja nasi katika hafla hii na ukahitimishe pamoja nasi. Sifa na utukufu tunakuachia wewe katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mtu mmoja aseme amina. Mungu awabariki sana.
Amina. Asante sana.
Sisi ni Tanzania mpya, tunaweza.